Hebu tusalimiane hewani namna hii. Mungu akubariki uliopata neema jioni ya leo kufika uweponi kwa Bwana. Msalaba ndiyo asili ya mema. Msalaba ndiyo asili ya mema, na hapo nitatua mzigo. Bwana Yesu apewe sifa. Labda niseme jambo hili kwa ajili ya maombi ambayo tuko kwenye siku ya 11 ya mafungo. Haya maombi yatatamatika siku ya Jumapili. Nashukuru walioendelea kufunga na wanaoendelea, walioanzia hapo katikati. Na maombi haya yalisimamia kitabu cha Yeremia sura ya 33 ule mstari wa 3 unaosema, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoweza. Tukasema tunaomba yale maombi ambayo hatujajibiwa, tukasema yaandike, sogea nayo kwenye maombi ya siku 14 ili Jumapili tuyaombee. Ukiingia mwaka 2026 Mungu awe amekujibu. Hata kama ni ombi la namna gani ambalo hujawahi kujibiwa, tunataka tuliombee. Tukiingia 2026 Mungu akutendee. Kila mtu kuna mahala anapita si pa kawaida. Kwa haya maombi tutayaomba Jumapili, yatakuwa ni maombi ya nguvu kuliko siku yeyote. Katika ulimwengu wa kiroho tunamalizana na 2025. Tutauaga Jumapili tarehe 14. Kwa hiyo kufika tarehe 1 2026 tunamshukuru Mungu kuona. Lakini katika ulimwengu wa kiroho nasubiri mwaka 2026 Mungu anataka akufanyie nini? Tulisema usihesabu miaka namba. Tunataka uhesabu na miaka kwa mafanikio. Kwa hiyo ni mwaka tukiingia 26 Mungu akutendee kitu kinachoonekana. Ni mwaka wanaotaka biashara Mungu awape, wanaotaka mitaji Mungu awape, wanaotaka kujenga nyumba Mungu awape, wanaotaka ndugu zao wapone Mungu awaponye. Kila mtu na hitaji lake. Tumeona hata kina bibi Ajuza wanataka kwenda kwenye ndoa. Nisema tutafunga ndoa hata kama ni miaka 30 tutakuozesha tu ukitaka. Hata Ajuza watakwenda. Haleluya. Sema hata kina Ajuza. Ajuza si kibibi kizee. Tunakupiga makeup, tunakuimbia, unameremeta, unaenda kwako. Haleluya. Sijui nani aliyekufunga haya maombi, utafunguliwa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo haya ni maombi ya kufunga mpaka tunaita mpaka Mungu ameitika, atuonyeshe mambo makubwa. Kama hujawahi kuona, Mungu akuonyeshe safari hii. Yale ambayo hujawahi kuyaona, Mungu akuonyeshe na akufanyie mambo makubwa na magumu ambayo mtasema fulani ndiye akajibiwa. Ndio, kama Sarai ilikamata mtoto na miaka 90, na wewe Mungu akutendee pale ambapo watu wanaona, dunia inaona haiwezekaniki tena, Mungu akutendee kitu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maombi tunaomba hapa mpaka Mungu amejibu. Hebu sema mpaka Mungu amejibu. Kwa hiyo Jumapili tutakuwa na maombi ya nguvu sio kawaida. Kwa hiyo Jumapili tutakuwa na neno kidogo. Tutaomba. Kwa hiyo unaandika hitaji lako unaliambatanisha na sadaka. Tutakuwa na sadaka mbili tu, ya kawaida na ya kuvuka mwaka, na hilo hitaji lako hata kama limekuwa sugu, tutalipeleka mbele za Bwana, tuone ukubwa wa tatizo lako na ukubwa wa Mungu wetu, tuviweke hapo ili Mungu aje aingilie kati. Kwa hiyo hilo jambo lako liloshindikanika ni maombi ya Mungu aje aingilie kati. Kwa hiyo Jumapili tutakuwa ni kuomba tu. Hebu sema ni kuomba tu. Yaani Jumapili ni siku tofauti. Tunajikumuta sio kawaida. Huo umefungwa na uchawi usiku utafunguliwa. Huo umefungwa na mizimu itakuachia. Wawe ni sijui ni nani wamefunga maisha yako, nakwambia watakuachia. Wao waliofunga uzao wako, nakwambia utaachiliwa tu. Nakwambia ni Jumapili ya maachilio kiroho na kiuchumi. Tunakuombea Mungu akutendee kinachoonekana. Kwa hata kama hujafunga hizi siku mbili basi nne, funga basi. Acha kufokomea mavitumbua, funga basi hizi siku mbili. Kwani hutaki kutoka? Unaridhika na hiyo hali ulionayo? Maisha wanaoishi sio Mungu aliyokukusudia. Biblia inasema hatutakuwa mikia, tutakuwa kichwa. Mungu alitaka kiuchumi akuweke juu tu, usiwe mtu wa chini. Ni ukawe ni mwaka wa kuinuliwa 2026. Kama umekuwa mtu wa udhalili, haya maombi ya kutoka kwenye roho ya udhalili.
Nafafanua tu, tutaomba. Tutafanyaje? Tutaomba. Nilikwambia maombi ni ufunguo. Yanafungua mambo yasiyofunguka, safari yatafunguka kwa jina la Yesu. Kama mwimbaji alivyoimba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Na kwambia hilo gereza alilokufunga safari hii utatoka tu. Utatoka gerezani. Sio umefungwa miaka mingapi? Wengine wana miaka 7, wengine miaka 30, wengine wamefungwa mpaka kifungo cha maisha. Na kwambia utatoka kwenye gereza safari hii. Utatoka hapo walipokufungia. Wakasema maisha yako ndio yameishia hapa. Ninakwambia Yesu atakutoa pale paliposhindikana. Ni mwaka wa kutoka. Ningekuwa ni mimi ningebeba mpaka watoto wote. Kokota kila anaye kuhusu Jumapili. Haleluya. Ni maombi ya kutoka. Ni maombi ya kufanya nini? Ya kutoka. Sio amekufungia wapi? Sio umewekwa wapi na uzao wako? Sio umewekwa wapi na kazi za mikono yako? Wengine wanaishi na magonjwa tu. Wengine mapepo hayaishi. Na kwambia utawekwa huru, utakuwa unaombea wengine safari hii. Nimeona wale ambao tumeomba nao wiki iliyoisha, ambao nao wamenisaidia kuombea wagonjwa hapa. Tutapata na watumishi watainuka hapa, vitainuka na vipawa hapa, watainuka na waombaji hapa, tutapata wainjilisti watainuka hapa, wengine watainuka wachungaji hapa, tutapata na manabii na mitume hapa. Zile huduma tano zitainuka hapa, na kipawa ambacho hakifanyi kazi kitafanya kazi. Na kuambia kila mtu Mungu atakutendea. Haleluya. Kwa ni maombi sio mchezo. Sio mchezo. Kama unaukoo na umaskini basi. Haleluya. Sema sisi ndio tulivyo mwaya. Asili yetu ni umaskini tu. Sisi ni watu wa maisha hapo chini tu. Sisi ni watu wa roho ya ufukara. Mapepo yametufukarisha kila kitu. Tukifanya biashara hatutoki mwaya. Tukilima hatupati. Tukifuga hatupati. Magonjwa kwetu hayaishi. Nakwambia msalaba ndio asili ya mema, utatoka kwa jina la Yesu. Nakwambia utatoka. Mungu awabariki. Wengine wameomba hapa, wengine wamepanda kule mlimani. Waliomba hapa, Mungu awabariki. Waliweza kupanda mlimani juu kule, Mungu awabariki. Haleluya. Kumtafuta Mungu ni gharama. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nimeshaanza kupokea na message na wengine wanapiga simu. Wale walionipigia simu tayari maombi hayajaisha, wengine wanasema baba, tumeshaanza kujibiwa maombi. Hata swala la sadaka kuna mtu alisemeshwa akaja. Akasema nimeambiwa maombi tutoe na sadaka. Kuna watu wanapiga simu, milango imeshaanza kufunguka. Kwa hiyo tayari kuna watu ambao wameshaanza kupiga simu na kuanza kushukuru. Kuna watu wameshaanza kuona viendiketi, viashiria. Naomba na wewe Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Haleluya. Jumapili itakuwa ni ibada ya tofauti na zingine kabisa. Nilisema tukifika tarehe 25 tunasherehekea tu, tunaselebuka. Tulishajua maisha yanakwendaje. Tulishajua hatima ya maisha yetu ikoje. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee na somo letu kama tulivyokuwa tunaendelea na ile Yeremia sura ya 33 mstari ule wa 3 unaosema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoweza. Kwa hiyo tuna maombi ya kumuita Mungu mpaka ameitika. Kumbe usipoita hataitika. Akikuitikia atakuonyesha. Kwa hiyo kuna kuita jambo jingine, akiitika sema niite nami nitaitika. Akiitika atakuonyesha. Kinachoonyesha maana yake hakipo wala ukijui. Atakuonyesha na namna ya kuendea 2026 itakuwaje. Mungu atakuonyesha na njia utakaoiendea. Umeenda njia ambazo umepata hasara miaka mingi, Mungu atakuonyesha 2026 uendeje. Akasema nitakuonyesha. Nitakuonyesha mambo makubwa. Na kuombea Mungu akuonyeshe mambo makubwa kwa namna ambayo sio ya kawaida. Mungu na akuonyeshe mambo makubwa. Tena akasema na magumu usiyoyajua. Kuna mambo mengine hatuyajui, safari utayajua kwa jina la Yesu. Kuna mambo hujawahi kuyaona kwenye maisha yako, Mungu atakutendea. Kuna mengine hujawahi kutendewa, Mungu na atakutendea. Yale ambayo kuyaamini yatawezekanika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini niliwaambia kuna mkao ambao tunaweza tukakaa Mungu asitujibu haya maombi. Hebu tuangalie kitabu cha Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili mstari ule wa 12 na wa 13.
Asema hivi, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiyo mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuongeze 14. Akasema, nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji, asema Bwana Mungu wenu. Nani ajuae kama ya maombi Mungu atageuka utakapotubu? Nani ajuae kwamba hii toba ukitubu Mungu atageuka kwenye toba yako, hakuachie na mafanikio, hakuachie na baraka. Sema nirudieni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote. Tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga. Hebu sema na kwa kufunga. Tunarudi kwa mioyo yote kwa kufunga na kulia. Hebu sema kwa kufunga na kulia. Hebu sema kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Hivi vitu havifanani. Unaweza ukalia tu. Aliyelia na aliyeomboleza wako tofauti. Nasema hivi, aliyelia na aliyeomboleza, maanake aliyelia akafanya kidogo, lakini aliyeomboleza ni maombi makubwa ya kugaragara. Omboleza mbele za Bwana, hiyo hali inayokutesa iombolezee. Hayo mateso yaweke kwenye maombi kwa maombolezo. Chukia basi hiyo hali, omba kwa kulia. Hebu nisikilize, wamama ndio wanaojua kuna mlio fulani mtoto akilia, hata kama mama anafanya kazi anaacha anakimbia haraka kwenda kuangalia, sema kuna hatari huko. Hebu lia, kilio chako kifike mbele za Bwana. Hebu omboleza, maombolezo yako afike mbele za Bwana, ili Mungu ainuke akutazame, ili Mungu aje akuangalie kwenye hilo teso lako, ili Mungu afike aje kwenye hiyo shida yako, ili Mungu aje akuangalie kwenye hicho kifungo. Sema nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa kulia, kwa kufunga. Tunarudi kwa kufunga, tunarudi kwa maombi ya kufunga na kulia na kuomboleza. Kuna vitu vitatu: maombi, tunarudi kwa mioyo yote, moja, lakini tunarudi kwa kufanyaje? Kwa kufunga, mbili. Tatu, tunarudi kwa kulia. Nne, tunarudi kwa moyo wa maombolezo. Halo? Kilia. Haya. Anayeomba sana utapata sana. Ukiomba kidogo unapokea kidogo. Haleluya. Ukiomba na afu ukapana na hilo tatizo na lichekea chekea, unabaki nalo. Ukaona hiyo hali ni kawaida ya kwetu, nabaki hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kile kitabu cha Kutoka kuanzia kule sura ya 3, wana wa Israeli walivyotumikishwa kule Misri, ule utumwa ulipofika wakauchukia, wakalia. Biblia inasema kilio kikafika mbinguni. Mungu akasema nashuka niwatazame. Natamani funga yako ufunge, uombe, ulie, na maombolezo yako yafike mbele za Mungu. Mungu aje ashuke akuangalie. Akikuitikia, akishuka ulipo, Mungu akishuka, utukufu wa Bwana ukija, nakwambia umewekwa huru kwa jina la Yesu. Haleluya. Naombea habari ya maombi ya kulia na kufunga. Uliza waliofiwa. Mtu ambaye hajawahi kufiwa hajui uchungu wa kufiwa. Enda kwa watu waliopata misiba. Umezoea kwenda kuwapa wenzako pole, unaandika sio hivi 500 kwenye daftari, wala mtu haoni kana kwamba umefanya chochote. Hata uweke milioni haiwezi kuwa sawa na mtu aliyepotea. Unawafariji fariji. Uliza waliofiwa, wanajua maumivu ya kufiwa, kuondokewa na mtu.
Sana.
Halo, aliyefiwa najua kilio chake sio cha kawaida, maombolezo yake sio ya kawaida. Hiyo shida yako, enda mbele za Bwana kwa kufunga, kwa kulia, kwa kuomboleza, ili Mungu hakutoe hapo. Haleluya. Anasema rarueni mioyo. Ni maombi ya kurarua moyo wako. Moyo wako umefungwa na nini? Kama umefungwa na dhambi, hata hiyo dhambi iraruke. Kama mtu anarogwa, ili Mungu aingie ndani yako akutoe hapo kwa jina la Yesu.
Amina Baba.
Bwana Yesu apewe sifa. Nirudieni. Ni maombi ya kurudi. Hebu sema maombi ya kurudi. Sema ni maombi ya kurudi kwa Mungu.
Kurudi.
Niliwahi kusema tangu nilianza kufundisha maombi, kinachotuzuia tusijibiwe maombi ni dhambi. Dhambi ni kizuizi kikubwa sana. Imeandikwa Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Hebu mchungaji akonfirm, sema mkono wa Mungu sio mzito wala sikio lake sio zito hata Mungu asiweze kusikia. Lakini maovu yenu na dhambi zenu zimewafarakanisha na Mungu, hata kusikia hataki. Uovu, dhambi, Mungu anasikia, tunataka turudi. Haya ni maombi, tengeneza kwanza. Usitake kubarikiwa wakati uhusiano wako na Mungu ni mbaya. Tengeneza mahusiano yako na Mungu wako kwanza.
Isaya 59 mstari wa kwanza na ule wa pili. Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Hata hataki kusikia dhambi. Tunatubu, nirudieni kwa mioyo yenu yote. Tunarudi kwa mioyo yote. Haleluya. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Unajua unaweza ukarudi. Hebu sema unaweza ukarudi. Usirudi kwa moyo wote. Usirudi nusu nusu. Nusu. Mrudie Mungu mazima mazima. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo dhambi umefanya miaka na miaka, hakuna jambo jipya. Acha. Badilika. Geuka. Rudi kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sema rarueni mioyo yenu, ni maombi ya kurarua moyo wako. Kwa nasema rarueni moyo? Nilisema Mungu akija kukubariki, Mungu akija kukutoa katika hiyo hali ya udhalili, kituo cha kwanza cha Mungu kuja atafika kwenye moyo wako. Kwa kama moyo wako una uovu, sahau kujibiwa maombi. Utatusindikiza tu. Usiwe msindikizaji Bwana. Haleluya. Kituo cha Mungu kuja kukuponya, hata kama unaumwa, moyo wako ukoje? Biblia inasema mpende Bwana kwa moyo wako wote. Kama unakuja kwa sababu fulani tu, moyo wako hujashikana na Mungu, ninakwambia utatoka tu. Ndio unakuja ukatafute nafuu, ukipata uweni umerudi. Wale wanaokufuatilia bado hawajaweka silaha chini. Wale maadui zako wanaokuinda hawajaweka silaha chini. Wanajua na tabia ya kukimbilia kwenye maombi. Ninakwambia watakuwahi kwa namna ambayo utapata hata nafasi ya kupiga simu. Utafute mtumishi. Kwa hiyo alidondoka tu akafa. Na ile shida ya kuisha damu ilishaisha. Kwa hiyo kaona maisha yameshakuwa vizuri. Kumbe kesi ilikuwa rohoni. Nasema Mungu akitaka kuja, haleluya, sema nirudieni kwa mioyo yenu yote, rarueni mioyo yenu. Mungu akitaka kuja kwa maisha yako kwanza anakuja ndani ya moyo wako. Wakati huna kitu unajisikia tu moyo utoshelevu. Wakati unauma unasikia tu mwili unauma, lakini unasikia tu uponyaji uko ndani. Ninakuambia ukikaa vizuri uponyaji unakuja kwenye mwili wa damu na nyama. Watu wengi wanataka wasikilizie kwanza kwenye damu na nyama. Mungu anaanza na ulimwengu wa kiroho kwanza, baadaye unamalizikia na ulimwengu wa damu na nyama. Mnataka kumlazimisha Mungu aanzie mwilini. Mwili Mungu ni roho. Mungu anaanza na moyo wako kwanza. Moyo ukikubaliana na ahadi ya Mungu, na baraka inakuja, na baraka inakuja, na majibu yanakuja kwenye mwili wa damu na nyama.
Amen, amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyie mmekuja vizuri bwana. Mwambie hapo nyie mmekuja vizuri. Usiende mbele za Bwana na roho ya ujuaji. Enda mbele za Bwana na moyo wa kuvunjika na unyenyekevu, ndipo na Mungu atakapokusaidia.
Amen, amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nirudieni kwa mioyo yenu yote. Mungu akitaka kukutendea, kituo cha kwanza cha Mungu kuja kwenye kwako moyo. Hebu sema moyo. Hebu sema moyo. Hebu sema moyo. Kwa hiyo tengeneza hapo moyoni ili Mungu akusaidie. Haleluya. Lakini nataka nikuonyeshe, kwa sababu tunakimbia kidogo, mambo ambayo yanaweza yakazuia pia usijibiwe maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya 43 mstari wa 25 na 26 atasaidia kusoma pastor.
Isaya 43 mstari wa 25 na wa 26. Biblia inasema, mimi naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. 26. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema mimi naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, Wala sitazikumbuka dhambi zako. Kwa hiyo basi, kama Mungu ndiye anayefuta makosa yetu na dhambi zetu mwenyewe, wala hatazikumbuka, kumbe tunapokuwa na dhambi zinaweza zikakumbukwa na Mungu. Mungu anaweza akaukumbuka uovu wako, lakini akikusamehe, akifuta makosa yako kama kifutio, na anafuta na damu yake, kayafuta makosa yako na dhambi zako. Aha, anasema hivi 26, unikumbushe tuojiane. Kisha samehewa na Mungu, anasema mkumbushe jua hilo hitaji lako. Kumbe dhambi ilisababisha na Mungu akakusahau. Kumbe dhambi inaweza kabisa ukasahaulika. Unikumbushe. Haya maombi ukishasamehewa, maombi ya kumkumbusha Mungu. Haleluya. Unikumbushe na tuojiane. Unaojiana naye kabisa. Sema eleza mambo yako. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Eleza mambo yako. Haya ni maombi. Mungu akisha kusamehe, kisha kusamehe makosa yako na kufuta dhambi zako. Hello. Nzuri. Sema unikumbushe. Unikumbushe. Mkumbushe Mungu anataka kufanyia nini. Unalo jambo ambalo Mungu anataka kukufanyia miaka mingi. Huko ukuta. Kama una dhambi, mengine amezuiwa na nguvu za giza, mkumbushe Bwana. Kubarikiwa ni haki yako, mkumbushe Bwana. Tuoja tuende mbali. Hata kuwa tajiri ni haki yako, mkumbushe Bwana. Hata kuwa mzima ni haki yako, mkumbushe Bwana. Alisema kwa kupigwa kwake tumepata kupona. Mbona una magonjwa? Mkumbushe Bwana. Juu ya ugonjwa wako mkumbushe Bwana. Akikukumbuka, akikukumbuka, nasema Bwana akikukumbuka, ninakwambia umefunguliwa. Naomba 2026 Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke. Kama watu walikusahau, kama ulisahaulika, kama walikusahau, kama ndugu walikusahau, kama ulifunikwa na nguvu za giza wakakusahau, ukawe ni mwaka wa kukumbukwa, ukawe ni mwaka wa kukumbukwa. Nasema Bwana akakukumbuke. Hata wale waliokusahau watakukumbuka, watakutafuta kwa jina la Yesu. Tunao wengi sana hapa wamesahaulika. Na kwa roho ya kusahaulika tunakuvua kwa jina la Yesu. Hilo vazi la kusahaulika tunakuvua kwa jina la Yesu. Bwana akupe roho ya kukumbukwa.
Amen.
Mungu akupe roho ya kukumbukwa. Kuna watu wamesahaulika. Hata waliokuwa na kupigia simu wengine wamefuta namba zako. Utashangaa wengine wanakutafuta. Utashangaa unatafutwa tu. Utashangaa unatafutwa tu. Maana yake roho ya kusahaulika, ile roho aliyokutupia ya kusahaulika imeondoka. 25 iondoke. Mungu akupe roho ya kukumbukwa. Watu wakikukumbuka na Mungu akukumbuke hapo unapopita kwa jina la Yesu. Mungu akikukumbuka atakutendea kitu kinachoonekana.
Amen.
Amina. Uko sahihi babangu. Mungu akujalie.
Watu wengine wamesahaulika.
Uko sahihi baba.
Umetengenezewa roho ya kusahaulika.
Amina baba.
Hata watu ambao ulianza nao maisha walikuwa marafiki zako, na shangaa hata simu. Sio hali ya kawaida katika ulimwengu wa kiroho. Kuna kibandiko umebandikwa kinaitwa kasahaulika. Hata kama walikutupa, Bwana atakutafuta. Waliokusahau watakutafuta. Waliokusahau watakutafuta. Na watakutafuta, watakutafuta, maana na mbingu zitakutafuta. Utatafuta ofisini, utapanda cheo, utalipwa na stahiki zako. Nakwambia, na kwenye eneo la biashara utakumbukwa. Nakwambia mashambani utakumbukwa, ukifuga utakumbukwa. Kama ulitakuwa uwe tajiri ukasahaulika, haki yako itachanua kama alfajiri kwa jina la Yesu. Bwana atakukumbuka.
Amen.
Kwa hiyo ni mwaka wa kukumbukwa.
Amina.
Watu wengi tunao hapa wana roho ya kusahaulika.
Uko sahihi babangu.
Umesahaulika.
Sana baba.
Si Mungu asema unikumbushe. Kama Mungu anakusahau na watu, Mungu asema unikumbushe. Mkumbushe Mungu. Huyu Mungu asema unikumbushe. Kwa namna hiyo usingejua kama Mungu anaweza akamsahau mtu. Ndio. Ukikaa vibaya na Mungu anaweza akakusahau. Hujawahi kupika chakula kwa sababu kuwekea mtoto. Wewe hujawahi kusahau mtoto wako? Au kanongo za siku ukashangaa kuna mmoja wamemsahau. Haijawahi kukutokea wewe.
Hajawahi kutokea ukasahau mtoto wako ukafanya ukasema, ah, nimemsahau na fulani, kumbe yupo. Nakwambia kama ulisahaulika, kama unaweza kusahau watoto wako, hata Mungu anaweza naye akakusahau kulingana na mtindo wa maisha tunaoishi. Ishi maisha matakatifu ili Bwana akukumbuke safari hii, ukawe ni mwaka wako wa kukumbukwa. Wengine kwenye ndoa mmesahaulika tangu muingie kwenye ndoa, ulitolea out kile kipindi ambacho unachumbiwa chumbiwa, saa hizi amekuona wa kawaida. Akukumbuke. Aliyekufunika usikumbuke, Bwana akukumbuke. Nasema Bwana akukumbuke. Kipindi kile uliitwa majina yote, yani sweet, sijui nini, sijui potato. Uliitwa majina yote, sweet, potato, asali, honey.
Kweli usahihi. Wow. Uko sahihi babangu cheke.
Halo? Hakuna cha mtu kuzeeka kwa Yesu. Haleluya. Uliitwa majina yote. Akikaa kidogo, baby, baby na madevu yako umekula. Baby umekula. Saizi uulizi chochote, umesahaulika. Bwana akupe na roho ya kukumbukwa kwa jina la Yesu. Kama mwenzi wako alivyokusahau na mbingu zimekusahau hivyo hivyo. Saa 4, baby chai umekunywa? Baby umekula nini mchana? Ni lini mume wako alikuja na kapaseli ameshika mkononi? Hata kaendikecho, hata kaepo. Kwani zawadi si ni alama ya upendo? Na sio kwamba hela hana, anazo. Nakwambia ulishasahaulika. Bwana akupe kukumbukwa kwa jina la Yesu, ukawe ni mwaka wa kukumbukwa. Hello?
Uko sahihi baba, uko sahihi. Uko sahihi.
Ukitaka hela ni ngumi. Ukitaka matumizi ni ngumi. Jicho analo kukata. Mkianuka jicho analo kukata lenyewe nakwambia usiombe chochote hapa. Kipindi kile alikuwa anakumuta zote, unapewa, unatunza. Kipindi kile ulikuwa keshia, ule ukeshia ulienda wapi? Zikija wewe ndio unayezihesabu na ukageuka na mtunza hazina wake, ile roho ilienda wapi? Kwani ukupewa ukazihesabu? Amezihesabu lakini anakuja anabwaga mbaa. Mesha bam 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 bam. Tunza hapo. Sasa hivi hujui hata akaunti yake na shilingi ngapi? Mko hapa. Mko wapi? Mko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mko hapa. Mliosahaulika mko hapa. Kama kwenye ndoa umesahaulika au kwenye mahusiano umesahaulika namna hii, na Mungu je? Ukiangalia kwa kamama kanako ito sweet na sweet na honey na potato viguu kama chelewa tu.
Unalo hilo. Unalo hilo Masale. Unalo hilo. Tupone babangu, tupone.
Ukimwangalia kwa kaswiti na kahani kakienda unafikiri kanarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia upendo hauwezi kuhesabu madhaifu ya mtu. Kile kipindi anakupenda hakuona hayo madhaifu ulionayo. Ulipokosea tu, ulipokaa vibaya na Mungu, na Mungu akakusahau na mwenzi wako akakusahau. Lakini wengine pia walitengenezewa migogoro na wachawi katika ulimwengu wa kiroho, wakamharibu mke wako, unamwangalia unamwona kama takataka. Ninakwambia mume wako atakuja kuona uthamani wako, utakuja kuona uthamani wa ndoa yako, utakuja kuona uthamani wa mume wako. Nakwambia Edeni yako kwenye ndoa itarudi, Edeni yako kwenye mahusiano itarudi kwa jina la Yesu. Halo? Halo. Unikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako. Wengine wako wana pressure hapo, wamepata pressure kwenye ndoa. Mungu alikupa mume Osama wa kukuua. Huyo mume amekuwa gaidi.
Unalo hilo.
Yule anakuwa anatahani
Baby.
asali,
Wow.
Baby. Leo amegeuka amekuwa gaidi. Anaweza akajifunga mabomu akawaua nyumba nzima.
Halo? Halo? Nasema halo. Nakwambia kaa vizuri na Mungu. Hata kama mume wako ana roho ya ugaidi, Yesu atamtengeneza. Nakwambia 26, kama mume wako alikuwa kutunzi, nakwambia atakutunza tu. Upendo wako upendo Mungu atarudisha kwenye mahusiano ya kwenu. Kaa vizuri na Mungu. Umejua ni wapi ulikopigiwa, patengeneze ili Mungu aingilie kati kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Tengeneza tu, umruhusu Mungu aingilie kati. Uone kama hata kukumbuka. Nakwambia akikukumbuka hiyo njema, mshahara wote italeta tu. Shida sio hela. Nakwambia kuna kidudu mtu kilichoingia hapo katikati. Hicho kilichoingia hapo katikati ninakwambia kitaonekana kama kakikaragosi, kataondoka tu. Nakwambia Mungu akiingia kati, hiyo roho itaondoka tu. Huyo kidudu mtu ataondoka, wala hata ambiwa ondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Niseme hii inawasha, tunatubu ili tujibiwe maombi. Nawe kama umebana kwenye ndoa ya mtu uchomoke. Nawe kama ni mwizi wa mume wa mtu achia. Mnaiba nyumba za watu, toka kwa jina la Yesu. Pepo la wizi kuiba nyumba za watu, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tuna wezi wengi tu hapa. Kaa upate wa kwako. Wa kwako yupo. Kama unataka Mungu akutendee, kama umeiba mtu wa mtu weka chini ili Mungu akupe wa kwako. Hatutaki mwaya mwaya mwaya, hakuna mme wa mmoja, ni wa kwako tu akiwa hapo ndani. Wewe mwembeza kwa wewe. Tungekuwa kwenye semina ya ndoa ningewaambia kitu Mungu alichomfanya Mfalme Abimeleki alipomchukua mke wa Ibrahimu. Biblia inasema yule bwana akawa mfu. Ungejua namna ya kusimama, naongea kikubwa mfu. Na kwambia ungejua namna ya kusimama vizuri na Mungu. Hao wanaoiba mume wako angeenda angekuwa marehemu. Hakuna mtu anatakaga kukaa na mfu, wangeinua mikono kwa Bwana tu. Wewe nielewe hivyo hivyo. Nasema mwambie wenzako elewa hivyo hivyo.
Elewa hivyo hivyo.
Waombaji wa sala. Mimi nakufundisha, tunatengeneza waombaji. Siku ukija unaambia umenyang'anywa mume, nitakuuliza maswali. Haleluya. Wewe unaweza, naongea kikubwa mama. Ndio nayefua nguo ukinyukua ngunyu ngunyu, nyukua na roho ya uzinzi iliyoko kwenye nguo za mume wako. Akivaa hiyo kiu ya kutokutosheka na bibi mmoja iondoke kwa jina la Yesu. Hey. Hey. Kichaa, hebu sema kichaa. Akishika bunduki anaweza kaua mtaa mzima. Au mtu kichaa akishika kisu anaweza kakata kila mtu. Kisu ni kizuri wakati kinakata nyanya jikoni. Ngoja aende nacho mwenda wazimu, kila mtu atakatwa tu. Mume wako kama amekuwa kama kisu cha namna hiyo. Halo? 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 Si tunataka tutoke?
Ongea tu Nasari, ongea tu.
Mimi nafundisha, siongei hapa. Mkavifanyie kazi tupone hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe hujajua tu. Wamama ni jeshi kubwa. Biblia inasema Mungu ameumba jambo jipya. Tangu leo mwanamke atamlinda mume wake, na kuambia ukawe mlinzi wa ndoa ya mume wako na kwenye mahusiano ukalinde, sio kwa kutafuta message, sicho ninachokutuma. Ni ukawe mlinzi kwa njia ya maombi. Ukawe mlinzi kwa njia ya nini? Haya bwana. Si tuliwekewekeje? Tuliweke hivi. Ile bunduki asubuhi kuondoa, toa risasi zote. Abebe kobole tupu tu. Kila akipiga mpu, kila akipiga mpu, akipiga huko patupu, atarudi nyumbani mwenyewe. Akija usiku wewe unakoa kitu vinakaa nkaka. Kwa heri. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapata wamama wa hasara kanisani. Eti mmenyang'anywa. Eti kaingia, si kaingia nani hapo, si ni mchepuko, si ni nini, si ni mchepuko, si kimeingia kidonga gani hapo, si kidumu, si kidonga, si kindoo. Wewe unajua ni wa thamani sana na mbingu inakusaidia. Nasema wewe hujajijua tu. Nakwambia hivi, Mungu akupe kujitambua haya mafungo ya safari hii. Kama uliishi maisha ya kuonewa, Isaya 54:14 sema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na roho ya kuonewa. Ninakwambia wenzako alikuonea, hutaonewa tena kwa jina la Yesu. Mbingu zitakutangazia haki yako. Halo?
Halo? Pengine amechukua mume wako, yani akijiona huko sokoni anataka akukanyaga na akutame mate. Anakuona we kitu gani wewe? Si unajua alivyo na jeuri, ukipita anataka akupige na bega huko sokoni.
Karibuni wewe. Sasa hivi
Nataka niwafundishe. Nasema nataka niwafundishe ujue namna ya kusimama kwenye nafasi yako, ujue namna kwenye ndoa usimame kwenye nafasi yako, ujue nafasi yako Mungu aliyekuweka kama mlinzi. Halo? Lindo likivunjwa, mshtakiwa namba moja ni mlinzi, ndio wafuata hao wengine. Tutakufundisha, kuna siku tutaandaa na semina za ndoa hapa, wewe subiri tu. Ngoja tutengeneze kanisa. Wale ambao wana ndoa wanakaa huko. Hata kama wanajua atakaa tu huko. Haleluya. Haleluya. Ijapokuwa wale wa mchepuko ndio wanaojua kutunza wanaume, nao ukapone pia. Na kinywa chako kikapone. Ukae na mafuta kwenye nini? Kwenye mdomo wako kama Mungu alikuwekea. Si tusemeje?
ongea baba.
Unajua kuna watu wenye maneno mabaya. Wengine ni kipenga nyumbani, kifilimbi. Kama cherehani. Mume wako ataka aje saa ngapi kipenga kimeshalala. Katoka kazini, afadhali mbembe baba, hapa kuna hiki. Yaani hata hajapumzika unamdakia juu juu. Wacha kumrukia juu juu kama dereva wa basikeli. Mwanamke mwenye hekima mpe maji aoge apumzike kwanza. Akili ikikaa vizuri ndio mueleze taratibu. Yaani umdakia hapo mlangoni hajaingia. Wewe bwana wewe. Anayekupungukiwa na hekima aombe. Omba basi Mungu akupe hekima. Halo? Wengine hata uchawi haupo, umefukuza na mdomo wako tu. Nini? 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 Mdomo wako una mafuta. Ni wewe ile iliyokuwa inaitwa sweet, ni wewe tu. Uliyoitwa asali ni wewe tu, hujabadilika ni wewe tu. Ukinyenyekea. Haleluya. Tuko kwenye toba ya watu kujibiwa maombi. Kuna wengine hawana shida ya pesa hapa. Wana ugomvi kwenye ndoa tu. Nataka 2026 ndoa yako ipone. Mungu hakutengeneze hapo kwenye ndoa. Mnaishi kana kwamba hiyo nyumba ni wapangaji, lakini mume na mke mnaishi kama wapangaji huko ndani. Halo? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu anapoenda kukukumbuka na mume wako akikukumbuka, jifunze na wewe. Haleluya. Jiombee na mdomo wako. Kuna Zaburi inasema weka mlinzi na mngojezi kwenye mdomo wako. Hebu sema weka mlinzi. Mchungaji, niangalie hilo neno. Download hilo neno. Weka mlinzi na mngojezi kwenye mdomo. Kama mdomo wako haunaga na nini, tutakubandika kufuli la kiroho safari. Haleluya. Hata kama mwanamume ni mkorofi namna gani, kwa taarifa yako hakunaga mwanamume mkorofi kwa mwanamke. Ukijipanga vizuri, ukijipanga vizuri. Kamuulize Ibrahimu, ametuletea kizaizai duniani. Muulize Ibrahimu. Hawa wanaotusumbua Palestina si watoto wa Ibrahimu? Alizaa na mke mdogo, mfanyakazi ajili. Unafikiri wametoka wapi wale? Wale wanapigana ni mtu na kaka yake. Wale baba ni mmoja, mama mbalimbali. Hivyo ndio maana hata ile video ukitazama kidini haiishi. Halo? Israeli ndio kina Ibrahimu. Ndio alitoka Isaka. Ishmaeli ndio akatoka wenzetu. Haleluya. Ibrahimu alikuwa na hata mpango wa kuzaa nje ya ndoa. Alipoona umri umeenda, Sara amefikisha miaka mingapi huko kwenda 90, akamwambia Ibrahimu, chukua kijakazi au zaa hapo upate uzao. Wewe unacheza na wanawake. Ndio alianza kutafuta wanaume michepuko. Mbona hapo hamuitikii? Ndio alianza kutafuta wanaume nini? Mzee hapa kumekuwa jioni, chukua hapa, jisevia hapa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amemshawishi mtu alikuwa na ahadi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mtu haya, tukimpata Samsoni, aliyemfanyia Delila Samsoni ni nani? Anaitwa Delila. Tungesema yule alikuwa kachero, alikuwa mpelelezi, akampeleleza Samsoni akasema siri zote, mwisho wa siku akamtoboa macho. Hata uwe mwamba namna gani, mama aliyejipanga vizuri na Mungu. Naongea mama aliyejipanga vizuri na Mungu. Hakunaga mwanamume mwamba hapo. Shida tu unaona nataka kuwa mkiume.
Unataka kuwa nani? Unataka kuwa mkiume, ndio unapoharibu na wewe. Mkawa wanaume wawili huko ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea, kuna watu wengi wamesahaulika kwenye ndoa. Hilo ni eneo la ndoa, kalitengeneze. Na ngoja nikwambie ili ujue, tangu ulipopishana na mme wako hata watoto. Kibibilia, mme akikuchukia na kuchukia na watoto wako, kwa taarifa yako. Sina muda ningefungia mstari ya Biblia. Wale wenye wake wengi wanajua. Akipendwa mama na watoto wake, akichukiwa mama na watoto wake. Tengeneza uhusiano wako mzuri, ukirudi na baba akikukumbuka na watoto wako watakumbukwa, na mambo ya maisha ya watoto wako yataenda. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Njoo tuhojiane. Umepata na mlinzi na mngojezi.
Zaburi 141, Zaburi ya 141 mstari wa 3.
Zaburi.
Mstari wa 3. Biblia inasema, E Bwana, weke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Amen.
Bwana uweke nini? Bwana.
Weke mlinzi kinywani pangu.
Hebu sema Bwana. Sema Bwana uweke mlinzi wapi? Yale analinda nyumba. Anakaa analinda kinywa chako kisikukosee. Na mngojezi. Hebu sema na mngojezi. Mlinzi na mngojezi. Vitu vingine ngoja kwanza kabla hujajijua. Hata kama una hasira subiri kwanza kabla hujafetuka. Kabla hajakufetuka ya kukutoka subiri. Hebu mwambie Mungu akupe roho ya subira. Hebu sema roho ya subira. Hebu sema roho ya subira. Subiri. Weka mlinzi na mngojezi. Ngoja. Mwambie zako ngoja. Usiwe na haraka. Subiri. Weka mngojezi. Weka nani? Sema weka mngojezi. Tutatoka tu safari hii kwa jina la Yesu. Tutafokonyoana kama mpepo alipo, tutajua kinachokukwamisha ni nini. Sio tukapiga wachawi, piga waganga. Mahala pengine hawapo. Mahala pengine nini? Rudi kwenye nafasi yako uone. Kwa uaminifu kabisa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa uaminifu. Uone kama Mungu atashuka akutetee. Nenda kwenye baraza la wanyofu wa moyo, kwenye moyo wako kahojiane na Mungu. Mungu atakwambia kinachokukwamisha. Ukisha kitengeneza Mungu anakuja. Na akisha kuja kwambia eleza mambo yako. Hebu sema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mengine ni haki yako tu. Vingine ni haki yako tu. Kwa kutokujua tu umekwama. Haya maombi Mungu akukumbuke. Ueleze haja yako upate kupewa haki yako. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hebu sema eleza mambo yako. Una mambo gani yanayokusumbua? Maeleze Mungu. Mungu akushasamehewa hata yale ambayo yalikuwa hayawezekaniki, ukimweleza Mungu unapewa haki yako. Haya maombi Mungu akupe kupewa haki yako. Iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara. Nasema kubarikiwa ni haki yako. Tembea kwa namna hiyo. Kubarikiwa ni haki yako. Afya ni haki yako. Haleluya. Kupata kibali ni haki yako. Kusikilizwa na Mungu ni haki yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuishi maisha marefu yenye amani na utulivu ni haki yako. Hello. Sisi tuliumbwa tumiliki na kutawala. Na kuombea Mungu akupe roho ya umiliki, ujue kuwa kumiliki. Nasema kumiliki njia za uchumi ni haki yako. Usifikiri ni baadhi ya watu fulani fulani. La hasha. Asingesema mtakuwa vichwa. Hello. Ni haki yako, ni haki yako kutendewa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie mambo ambayo yanaweza kusababisha usijibiwe maombi. Marko 11 atatusomea mchungaji. Marko 11 mstari wa 25 na 26 unasema, kila msimamapo na kusali mkiwa na neno juu ya mtu sameheni kwanza, ili na Baba wa mbinguni awasamehe makosa yenu. Kama hamtasamehe watu, nanyi hamtasamehewa. Karibu confirm hilo neno.
Marko sura ya 15 mstari wa 25 na wa 26. Maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amina.
Hebu sema kila msimamapo. Hebu sema kila msimamapo na kusali, mkiwa na neno juu ya mtu sameheni kwanza. Sasa nakuja, kama unataka haya maombi Mungu akujibu na kufundisha mambo ambayo anaweza kazuia usijibiwe maombi. Basi kila msimamapo mkiwa na neno juu ya mtu, kila unaposimama kwenda madhabahuni, kila unaposimama kwenda uweponi kwa Bwana, kama kuna mtu una neno naye, kama kuna mtu amekukosea amembeba kwenye moyo, rafiki yangu, samehe kwanza. Ukimsamehe na Mungu akikusamehe amejibu maombi yako. Mungu usiposamehe na Mungu atakusamehe. Kuna watu wanasema hapa nitasameheje na hajaomba msamaha. Kuna watu wengine hawana moyo wa toba. Wewe samehe ili Mungu akujibu maombi yako, asiwe kizuizi. Huyo mtu asije akawa beri ya kukuzuia usijibiwe. Huyo mtu asije akawa kizuizi cha kukuzuia. Kuna watu wenye moyo wa shetani. Shetani ndiye ambaye hana toba. Shetani ndio hana nini? Hebu mwambie kwa roho. Mwambie wewe una moyo wa kusamehe. Wewe mwambie una moyo wa kusamehe. Ili tumkunguta mtu ambaye ana moyo wa kusamehe, maana ana moyo wa shetani. Mtu yote ambaye ana moyo wa kushuka, hiyo roho iliyoko ndani yake ni ya kishetani. Na mtu anamna hiyo kujibiwa maombi utachukua muda mrefu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kila msimamapo na kusali, kanuni ya kujibiwa maombi ni kuachilia, maachilio. Hii hapa hakuna mchawi, hakuna nani. Hii ni toba ya wale waliotukosea. Ni nani ambao una neno juu yake? Mwachilie huyo mtu. Kuna wengine umesaidia watu, lakini huyo mtu akakuumiza kwa namna ambayo sio ya kawaida. Msamehe ili na Mungu akusamehe, ili 14 ili Mungu akujibu kwa jina la Yesu. Hata kama umeumia, samehe, Mungu akugange ili ujibiwe maombi kwa jina la Yesu. Kuna watu wamesaidia watu, wamewapa watu mitaji, wamesaidia watu, watu wakafanikiwa. Uliyemsaidia amegeuka anapambana na wewe kwa namna ambayo sio ya kawaida. Msamehe. Biblia inasema kisasi ni juu ya Bwana, ili Mungu ashughulike naye. Muondoe kwenye moyo wako. Kuna watu wamebeba watu kwenye moyo, hata kama mwingine ulimsaidia akaja akakuibia mume wako unaye hapa, msamehe ili Mungu aingilie kati, ili Mungu aingilie kati hiyo ndoa yako. Samehe kwanza. Nasema samehe. Nasema samehe na kuachilia, samehe na kuachilia. Kila msimamapo mkiwa na neno juu ya mtu, sijui una neno na nani wewe, sijui una neno na nani. Kuna wengine wamewafuga kwenye moyo, hata ukimwona unajisikia vibaya. Hicho ni kizuizi cha kuzuia maombi. 26 anasema Marko 11:26 anasema msiposamehe na Baba wa mbinguni hatawasamehe. Maanake Mungu akikataa kukusamehe, maanake na maombi yako yamezuiliwa. Huyo ambaye una neno juu yake ndio kizuizi cha maombi yako jioni ya leo. Huyo ambao una neno naye, huyo sio alikunyang'anya mume, sio alikufanya nini, sio ulimpa mtaji, sio akaja akafanikiwa, baadaye akakunyang'anya na wateja, sio ulimsaidia ukamtafutia na kazi, akabadilika akawa adui yako. Huyo ndio kizuizi cha maombi yako, mtoe kwenye moyo ili Mungu akujibu maombi yako jioni ya leo. Kiwa na neno juu ya mtu, naongea juu ya neno. Hebu sema neno. Anasema kwa neno juu ya mtu. Hapa kuna mtu ambaye una neno naye, sio alikufanya nini. Na bado sema natamani haya maombi Mungu anijibu. Huyo uliye naye na neno naye hujapatana naye ndio kizuizi cha kuzuia maombi yako. Huyo ambaye una neno naye, ambaye ulimsaidia, sio akaja akakuumiza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 mpaka wa 26, na sio Marko. Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 hadi 26. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. 24, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. 25, patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. 26 Amini nakuambia hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Amen.
Haleluya. Mnasikia hilo neno? Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 mpaka 26. Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Nasema ukileta sadaka yako madhabahuni huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, unaenda kutoa sadaka pale, huku ukakumbuka kuna ndugu yako ana neno juu yako, akwambia acha hiyo sadaka, mwende mkapatane kwanza. Maana yake Mungu atakukataa mpaka na sadaka yako. Ndicho anachotufundisha hapa. Tunajua sadaka inafungulia baraka. Mungu anakukataa na anakataa na sadaka yako. Hello. Haleluya. Ukileta sadaka madhabahuni huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende ukapatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Liko hazina ya mtu na moyo wa mtu uko hapo hapo. Maanake sadaka inaenda na mahitaji ya moyo wako. Umetoa sadaka na sadaka, ukitaka ufanikiwe, uoni chochote, uoni mpenyo. Acha sadaka ukikumbuka. Ndiyo, najua umetendwa, vinauma, samehe. Kutendwa vinauma. Haleluya. Uliza wale watu ambao walishawahi kusaidia watu, alafu watu wakatoka wakawasahau. Hiyo mmoja. Wengine wakasaidia watu, wale watu walipofanikiwa wakaja wakapambana nao vibaya sana. Nasema ningejua, ningesema ningejua nisingemsaidia. Umemsaidia yule mtu akaja akainuka akapambana na wewe, sio kawaida. Amekuwa adui, anataka hata kummalize. Umemleta kazini, ana cheo chako na nafasi yako anaitaka. Umemsaidia akaja akapata kazi, anataka na ile nafasi yako aichukue. Kwa akili ya kawaida tu, asipoingilia Mungu kati, moyo wako sio wa plastiki, ni wa nyama. Unaweza ukaingia ubinadamu ukakosana naye. Msamehe, muachilie, ili Mungu ampige rungu amtoe kwenye hiyo ofisi. Mungu unajua huwa anahukumu kwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, hilo jambo lako wewe samehe. Na kama umesaidiwa huko hapa ukaja ukamwinukia mtu vibaya, tubu. Haleluya. Sio tukawa tunatafuta wengine. Wengine wako hapa. Kuna namna ambavyo umesaidiwa, badala kuwa na moyo wa kushukuru ukageuka unapambana na aliyekusaidia. Yule atatubu, naona toba yako pia kwa jina la Yesu. Kama una roho ya namna hiyo, tubu. Kuna wengine wana wivu mbaya, akaona mwenzake anafanikiwa, moyo unawaka moto. Wenye roho ya wivu, Kaini alimuua mwenzake kwa ajili ya wivu. Kwa na wivu unalo tofauti na muuaji, tengeneza. Nakwambia mambo ambayo yanaweza yakazuia usijibiwe haya maombi. Wewe ukiona mwenzako amejibiwa, huko ndani kuna waka moto, subiri zamu yako inakuja. Nakwambia kila mtu atajibiwa sawa sawa na wakati wa Bwana ukifika. Hata akifanikiwa mwenzako hicho alichonacho, pengine utakuja kupata kikubwa na bora kuliko hicho. Wala kisikusumbue, muombee, subiri wakati wa Bwana unakuja na paseli yako. Wala isikusumbue. Sipambane na mtu. Sipambane na nini? Sipambane na mtu. Na kupa vitu ambavyo vinaweza kusababisha usijibiwe haya maombi. Kila usimamapo ukiwa na mtu, samehe kwanza. Na akasema, na kama una sadaka iache hapo madhabahuni, kama umeileta iache, mwende mkapatane kwanza. Hello? Hapa ameongea kitu cha ajabu kule 26. Ameongea kitu cha ajabu. Tuanzie hapo 25, akasema hivi, patana na mshtaki wako upesi, wakati muwapa pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, kwa hakimu, kwa kadhi, kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Patana naye mapema kabisa, hiyo kesi inaweza ikakufunga. Kuna mwingine hana utani, mmekosana, mnapelekwa kwenye baraza la usuluhishi, mwingine mahakamani. Haleluya. Kadhi ni hakimu. Mwingine anakwenda kushtaki kabisa, akwambia patana naye kabla hamjafika huko mnakotaka kufika. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema ukatupwa gerezani, akasema utatoka humo mpaka utakapolipa senti ya mwisho. Nisikilize, siongelee gereza. Haya magereza kwenda hapo Maweni sijui na wapi, naongea gereza la kiroho. Kuna watu wametupwa kwenye magereza ya kiroho, ni wafungwa kama wafungwa wengine tu, na mfungwa hana haki. Nasema hivi, na mfungwa hana haki. Haleluya. Wamekufunga, wamekufunga tu. Nasema utoki huko, kutoka huko ni kulipa unachowiwa. Naongea lugha za rohoni. Kuna watu wanaishi wako kwenye magereza. Patana na huyo mtu ili utoke kwenye hicho kifungo. Hiki sio cha kufungwa na wachawi. Hapa hatuhitaji deliverance, toka pepo, sijui toka nani. Hapana.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Amina.
Muwe na hasira ila msitende, jua lisichwe mkawa na. Hebu rudia. Muwe na hasira ila msitende dhambi.
Mwe na hasira ila msitende dhambi.
Hebu weka nukta. Tunaruhusiwa kuwa na hasira. Tunaruhusiwa kuwa na nini? Ila hiyo hasira isikupeleke kwenye dhambi. Na akasema jua lisichwe ukalala na uchungu. Ukilala nao ni kesi nyingine. Hivi naelewa ninachofundisha? Kuna watu kuanzia hapa walikwazwa, wana miezi 6 wana uchungu, wanatembea nao tu kwenye moyo. Toa roho ya uchungu, ujibiwe maombi. Biblia inasema uchungu ukianza asubuhi saa 12, ukilala nao mambo yamekuharibikia. Umelala na mauchungu mangapi? Jua lisichwe ukalala na uchungu. Jua lisichwe ukalala na uchungu. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Unaweza ukachukia kweli, lakini chunga mdomo wako usitamke vibaya. Hata kama utashinda na hasira usilale nayo. Kilala nayo umetengeneza kesi nyingine kibibilia. Kifa unaenda jehanamu. Kuna watu wana uchungu, wametendwa vibaya. Hata wakija wanalia uchungu tu, uchungu kwenye maombi, tengeneza chungu, roho ya uchungu. Roho ya nini? Roho ya uchungu. Hii ni kizuizi kingine cha maombi. Tuna watu hapa ndani wana roho ya kutokusamehe kabisa, wameumizwa. Nataka kuomba na hao watu. Lakini tuna kundi lingine la pili liko hapa ndani la watu tangu walipoumizwa. Unapomwona mtu unasikia uchungu kana kwamba umefanyiwa hicho kitu leo. Hawa watu wasimame, nahitaji kuomba nao. Mungu anataka kujibu maombi yako. Watu ambao wana roho ya kutokusamehe, umeumizwa, hii jambo la msamaha kuachilia linakupa shida. Nahitaji kuomba tu, nahitaji kuomba hilo eneo. Tuna watu wamekaa na uchungu, wameumizwa, wana uchungu. Hata ukiomba unalia, unafikiri unalia, lakini unalia machungu. Unataka kutoa hiyo roho ya uchungu ili akujibu maombi yako. Haya makundi niliyosema nahitaji kuombea nao, naomba wasimame. Nahitaji kuomba na makundi mawili ninayosemeshwa na Mungu hapa, la watu ambao wana roho ya kutokusamehe, wameumizwa, wana neno juu ya mtu, wasonge huku mbele. Na kundi lingine la pili nasemeshwa na Mungu, watu wanaotembea na roho ya uchungu, wamekaa nao miaka mingi, unakutesa, kizuizi cha maombi yako. Tuna 14 yetu. Nimeita wale ambao wana roho ya kutokusamehe na kuachilia, una neno juu ya mtu, songa huku mbele. Nasemeshwa pia kundi lingine pia hapo hapo, Hawa walisaidia watu wakaumizwa. Simama, songa mbele. Mesaidia watu. Hawa wamesaidia watu wakalipo mabaya. Songa hapa, njoo tengeneza. We pepo, we. Haya, safari. Tunaomba wazee wa kanisa tusaidie hapa watu wanaolipuka mapepo huku. Ndio. Unaondoka. Eh? Waachie moyo wako tu, maombi ya kujiachia mbele za Bwana. Sio kaondoka kikaja kitu kikazuia kujibia maombi yako. Toa kila uliyeweka kwenye moyo wako. Sio amekufanyaje, sio ni kwenye ndoa, sio ni kwenye mahusiano, sio ulitafutia mtu kazi, huyo mtu akageuka akawa kwako adui, wengine wakawapa na wengine mitaji kabisa. Uliyemsaidia leo anapambana na wewe kwa namna ambayo sio ya kawaida, na hicho kitu kimekutesa na kukutesa miaka mingi. Samehe, achilia ili Mungu aingilie kati hiyo kesi. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea mtini pako. Msamaha juu yake, ondoa roho ya uchungu ili Mungu akusaidie, ili upokee uponyaji, ili Mungu akujibu maombi yako. Hata kama umeumizwa, samehe. Hata kama umeumizwa, samehe. Hata kama umeumia, samehe. Hilo jambo limekupa uchungu, samehe, achilia. Samehe na kuachilia. Samehe na kuachilia. Samehe na kuachilia. Patana na mshtaki wako. Tangaza msamaha kwa adui yako, ili Mungu aingilie kati akusaidie. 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 Haleluya. Wakati tunaendelea na hii tenzi ya 40, nasemeshwa kuna mtu huku ndani. Sikia neno la Bwana. Una kichomi kimekubana upande wa kushoto kwenye moyo, na ambayo ni kwa ajili ya roho ya kutokusamehe. Huyo mtu uponyaji wako huko. Yuko hapa. Una kichomi kimekubana upande wa kushoto hapa kwenye ziwa karibu na kwapa, kimekushika sana kwa kipindi kirefu. Roho ya uchungu na kutokusamehe, achilia ndio uponyaji wako. Sikia neno la Bwana. Sikia huyo mtu, sikia neno la Bwana. Samehe na kuachilia ndio uponyaji wako. Wewe unafikiri ni moyo unakusumbua, sio moyo. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako. Nimekaa na uchungu miaka mingi kwa sababu ya kuumizwa, na Biblia inasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe mkawa na uchungu ndani ya moyo. Uchungu wote ambao nimekaa nao ukanisababishia mashambulizi, leo ninatubu. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Ponya moyo wangu, ponya moyo wangu, na hiyo roho ya uchungu ikaniondoke leo, na hiyo roho ya uchungu ikaniondoke leo, na hiyo roho ya uchungu ikaniachie leo. Bwana Yesu, kila niliye na neno juu yake namsamehe, ninamsamehe. Hata walioniumiza ninawatangazia msamaha, ninawatangazia msamaha, ili unisamehe, ili unijibu na maombi, ili unisamehe, ili unijibu na maombi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nyamaza tu, nyamaza tu, fumba macho, nyamaza tu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila vifungo Ambapo mapepo yalipata uhalali yakawafunga kwa ajili ya roho ya kutokusamehe. Nasimama kinyume kabisa na hiyo roho iliyosababisha ukapata na mashambulizi, ikakusababisha na roho ya magonjwa. Hayo mapepo yakakuachie tangu sasa, tangu sasa. Toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka. Leo kwenye mlango wa uchungu, toka kwa jina la Yesu. Leo pitia kwenye mlango wa kutokusamehe, toka, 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 toka. Funguliwa na kuwekwa huru, funguliwa na kuwekwa huru, funguliwa na kuwekwa huru, funguliwa na kuwekwa huru, funguliwa na kuwekwa huru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya uchungu inayokutesa ikuachie, ili Mungu akujibu maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usamehewe. Yesu akusamehe na akufungue leo. Yesu akusamehe na akufungue leo. Yesu akusamehe na akufungue leo na akujibu maombi yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Sikiliza, mnaweza mkarudi. Abaki yule ambaye anaumwa na moyo hapa. Yule nilisema kashikwa ana kichomi kimembana hapa. Naendelea kusemesha tu kwa ajili ya huyo mtu. Songa hapa mbele huyo mtu abaki. Pokee mtoto huyu hapa. Pokeeni mtoto. Songa hapa. Umekaa nacho miaka mingapi? Hii hali imekaa na muda gani? Miaka. Mnaweza roho ya kutokusamehe miaka miwili kapata shambulizi kabano. Miaka miwili. Wewe pepo, toka kwa jina la Yesu kwenda kuzimu. Toka. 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 Huo uzito ukaondoke. Huo uzito ukaondoke. Nasema huo uzito ukaondoke. Toka kwa jina la Yesu, funguliwa na kuwekwa huru. Chia. Achia hapo ulipo mbana chini ya ziwa. Toka pepo. Toka pepo. Toka pepo kwa jina la Yesu. Toka pepo kwa jina la Yesu. Achia kwenda kuzimu. Ila na moto, beba kila kitu, beba kila kitu, na huo ugonjwa ukaondoke, na huo uzito. Toka kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Ufunguliwe tangu sasa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu uwekwe huru. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Funguliwa. Toka, achia hapa kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Kazi zote za adui ndani yako, kazi zote za adui ndani yako. Safari, safari. Miaka miwili aliishi na haya mateso. Kwenda. Kwenda. Kusanya kila kitu. Wewe pepo aliyepata uhalali kwa roho kutokusamehe na uchungu, toka kwa jina la Yesu. Kwenda. Chia, chia maisha yake. Chia na haya magonjwa. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Funguliwa na kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Bandika mkono hapa. Haya. Bandika mkono hapa. Haya. Hicho kichomi kikachomoke chote kama sindano. Wewe pepo unaochoma kama sindano, chomoka kwa jina la Yesu. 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 Simtese tena kwa jina la Yesu. Funguliwa na kuwekwa huru kwako kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji. Amen. Angalia maumivu. Hebu angalia maumivu. Unayasikia? Angalia maumivu. Unayasikia? Eh?
Hapana.
Miaka mingapi?
Miwili.
Hebu piga makofi kwa miaka miwili.